Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba Mwenyezi Mungu tuondolee hichi kiumbe Ramadhani Kayoko, maana amekuwa ni mtenda dhuluma mbele ya watu. Mwenyezi Mungu, sisi waja wako tunarudi kwako Mwenyezi Mungu. Wewe ndio unayejua la kesho. Mwenyezi Mungu, umeumba ardhi, nchi na mbingu. Umeumba uhai na mauti, umeumba uzima na mauti, umeumba ugonjwa na uzima. Mwenyezi Mungu, huyu amekuwa ni kirusi cha nchi yetu. Tunaomba wewe ujue cha kumfanya Mwenyezi Mungu. Kwa kudra zako tusikilize wana Simba. Huyu Ramadhani Kayoko kila mwaka amekuwa akituonea. Huu onezi wewe ndio hakimu wa kweli. Tunaomba hukumu kwa kadari yako. Amina.
Ni dakika 90 za mechi ya Mzizima Dabi, mechi kubwa kweli kweli ambayo ilikuwa ikisubiriwa kushuhudiwa dakika 90 zake, na hivi sasa dakika hizo zimetamatika katika dimba hili la CCM Kirumba, jiji la Mwanza. Timu hizo zikichoshana nguvu kwa bao 1-1. Prince Mpumelelo Dube ameendelea kuwa tishio katika timu ya Simba, pengine watazimaliza tofauti zao hapo mbeleni, mimi sijui. Mara baada ya mchezo huu nimepata wasaa wa kuzungumza na kocha wa Azam Football Club, lakini vile vile nimezungumza na mmoja ya wachezaji kutoka Simba Sports Club.
Think we were better than our opponent today. We have a lot of opportunities to finish the game, especially in the first half, but we lack efficiency. So it's a football, like I said, my player. I think you deserve respect. You deserve respect, but the Tanzanian people don't give us enough respect. It's not possible for us to fight against history Simba and Yanga, but it's possible for us to fight in the present and the future, and we are here to fight against them.
Swali la tatu tu. Do you expect this result?
Yeah, I'm a little bit disappointed because we control the game, and we knew before Simba it's team who like play long ball. So I asked my player if the defender have the ball, don't need to go to press them because they play long ball. They don't have enough quality to play long ball. So all balls they play, we will. Unfortunately, we had one foul in the last minute, and it's too bad for us. But we continue our progress. And about the respect, when I said just now, we continue to force the people of Tanzania to respect us because we deserve it.
Coach, tell us, there was a conflict after Simba getting the
Thank you. It's the football. It's the football. It's finished. It's finished. Because it's the football, the adrenaline. But it's not bad because it's the football. Sometimes in the big game, we can have some tension, but we continue to be a friend after the game. During the game, we fight. But when the game is finished, we are friends.
Congratulations.
Tumeweza kupata pointi moja. Hayakuwa matarajio ya kuweza kupata pointi moja, tulijipanga kwa ajili ya kuweza kupata pointi tatu, lakini tunashukuru Mungu tumeweza kupata pointi moja. Ukiangalia mchezo ulikuwa mgumu zaidi kwa sababu tuliweza kuconcede goli la kwanza, kwa hiyo ikahitaji effort kubwa ya kuweza kugomboa, lakini tulisimama katika mstari ule ule wa mwalimu alichotuelekeza na baadaye tukaweza kupata goli la kusawazisha na tumeweza kupata pointi moja.
Okay, morali ipoje kwa wachezaji wenzako mara baada ya mechi hii mnaenda kucheza mechi nyingine na Geita hapa hapa? Pengine ungetuambia morali ipoje pamoja wewe na wachezaji wenzako?
Sisi kama mimi pamoja na wachezaji wenzangu naweza kusema kwamba mchezo huu tumeshaumaliza, tumeweka pembeni. Sasa tuna focus kwa ajili ya mchezo unaokuja, tunaenda kujipanga kwa ajili ya kuweza kupata pointi tatu. Tunajua mchezo unaokuja nao hautakuwa rahisi, lakini tunaenda kujipanga ili kuweza kupata pointi tatu.
La mwisho kwa mashabiki zenu?
Kwanza nawashukuru wana Mwanza kwa kuja kutusupport katika mchezo huu wa leo, na vile vile nawaomba endelee kutusupport na waendelee kuipa timu yao nguvu kwa ajili ya kuweza kupata pointi tatu katika mchezo unaokuja.
Naam, ni kocha wa Azam Football Club namzungumzia Dabo, lakini vile vile mchezaji wa Simba Shomari Kapombe, na yeye pia ametoka kuzungumza na kutoa maoni yake mara baada ya kutamatika kwa mchezo huu, lakini vile vile kuelekea mchezo ujao. Utakumbuka kuwa Simba wataendelea kusalia hapa katika jiji la Sato na Sangara wakisubiria kucheza mechi yao ya Jumatatu, Simba dhidi ya Geita. Sasa napata wasaa wa kwenda kuzungumza na mashabiki wa pande zote mbili kwenda kusikia hisia zao mara baada ya mchezo huu kutamatika.
Shida ndo anakwenda huko kwa wajelajela. Wajelajela wamekaa wamejipanga, wanamsubiria. Na sasa hivi kama unaona unavyoona magharibi wanaishi kwa tabu, wanaishi kwa diklopa, wengine paracetamol, kila kitu, lakini ikifikia jioni wanaamka, ugonjwa unakuwa umewarudia.
Kama aliomba kama yani alikuwa upande anaomba matokeo yaishe sana, na kweli imetokea hivi, bila shaka atakuwa na raha alipo.
Nawe raha, unajua ametuzidi pointi 3. Tunajua kabisa atakuja mbele yetu. Kwa hiyo atakapokuja zile tutazifuta. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na hiyo. Kaomba hilo, yeye mwenyewe atakutana naye huyu kwenye mzunguko, lakini atakutana na wengine. Unaweza mpaka dirisha linakwisha ukashangaa kabisa hata hao atakaokutana nao akapotea.
Yaani ukimwangalia unamuona kabisa kuna watu wanaweza kukua hapa ule.
Kwenye mpira ukishaona, unajua sasa hivi yule Kiparangoto hali yake ishakuwa mbaya.
Kiparangoto ndo nani?
Kiparangoto ambayo fundi wao sijui walokuwa wanamuita ndo wanamuita Master Gamondi.
Master Gamondi. Master.
Kiparangoto wakati wake siku zake zinahesabika, kwa sababu unaona kabisa Pilangogwe linaharibika. Watu kila siku wanakuwa wanakaa na pressure mpaka magharibi ndo wafurahi. Kwa hiyo ile hali hawaitaki ile. Kama unavyoona jana baadhi ya mashabiki wengi walikuwa wanalalamika na wanamwambia huyu kocha hamna lolote. Na ukiangalia saa hizi upande ule wa bahasha ishakwisha. Kwa hiyo wanavyokwenda sasa mpira wowote upande wa bahasha ushakwisha.
Gani kusema hivyo?
Kwa hiyo wanakwenda sasa hivi, unajua kila timu sasa hivi ishajiwekea malengo. Mkija mnapambana kweli, kwa sababu kama watafanya mzaha basi wanashuka daraja. Kwa hiyo kila timu inakuja, hizo ndio zinazowafanyaga.
Yaani kwamba kuna bahasha zinatumika.
Wewe si unajua wametoka kwenye 5-5.
Sababu ukiongea hivyo sio watasema na nyie kwenu alitoa. Watasema na nyie kwenu ile tarehe 5 alitoa.
Bwana we, mimi nakwambia hao ndo mabingwa wa bahasha. Mabingwa wa bahasha hao.
Kwa namna ambavyo mmecheza hivi leo Azam FC, umefurahia mchezo binafsi wewe Zaramo?
Mchezo nimefurahia, ulikuwa wa ushindani, lakini kwenye upande wa mwamuzi Kayoko kaja kazingua karibu hii mechi, na Kayoko katufanya tufikie hapa ambapo tulipo. Si umeona Azam alikuwa anakuja anadondoka kila dakika, kila dakika anadondoka, ili hadi tu aweze kupata sare kwake afurahi. Kwa hiyo amepata sare afurahi, kacheza na mkubwa kapata suluhu, basi mwache afurahi.
Pengine Mzaramo wao ndio ilikuwa game plan yao kuhakikisha kwamba walau wakikosa tatu wapate moja. Ndio maana kama unavyosema wewe, pengine labda walikuwa katika mfumo huu.
Haina shida, lakini kwenye hiyo hiyo moja waloipata na Kayoko nayo kachangia. Katika hiyo hiyo moja waloipata Kayoko kachangia ili wapate moja.
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu kuona game imekwisha. Tumepata suluhu kwa maana pointi moja. Sio mipango yetu, sio dhamira yetu, lakini lazima tukubali kuna muda mwingine ndio maamuzi ya mpira yalivyotokea katika pitch. Tuwapongeze tu wachezaji wetu wamepambana jasho na damu, kusudiwa kupata point tatu, lakini otherwise tumepata point moja. Pia ni jambo la kumshukuru, sio jambo dogo.
Mechi ilikuwa na pressure kiasi gani kwenu kama mashabiki?
Siku zote Azamu tuwezi kuidharau. Naamini kwamba tuliongea mapema, nisema mechi itakuwa ngumu. Ni mechi ambayo tunahitaji kupambana jasho na damu. Lakini kimsingi kama nilivyosema awali, vijana wetu wamepambana, tuwapongeze mashabiki wa Mwanza, wametoa support kubwa. Mwisho wa siku tumepata point moja. Niwaambie tu, sio kukata tamaa, aluto continua, mapambano lazima yaendelee. Bado kuna mechi moja na Geita. Dhamira kuona tunakusanya point tatu katika kanda yote ya Ziwa. Tumekwenda Kigoma kule na mimi tumepata point tatu, tumekuja Tabora tumepata point tatu. Tulitamani pia na uwanja CCM Kirumba tupate point tatu, tumekosa tatu, tumepata moja, lakini jambo la kushukuru.
Umefurahia mchezo?
Mchezo nimefurahia, lakini niseme ukweli mbele ya kamera, maamuzi sijafurahia. Mchezo nimefurahia, lakini maamuzi sijafurahia. Kwa sababu siku zote watu wanakuja katika mpira wanatamani kuona sheria 17 za mpira wa miguu zinakwenda kutafsiriwa sahihi. Na mimi niwaombe tu waliopewa dhamana kuja kutafsiri sheria wasifike mahala wakaonekana wale ambao waliowachagua na kuwapa nafasi kana kwamba wamewachagua watu ambao hawajui kutafsiri sheria. Wajitahidi, wapambane, watafsiri sheria, aliyeshindwa kwa haki mwache ashinde, kwa sababu kimsingi siku zote tunaamini kwamba dakika 90 ndio ambazo nakwenda kutoa maamuzi. Lakini lazima tuseme sisi kama wana Simba hatujafurahia maamuzi ambayo Kayoko amekuja kuyafanya katika uwanja wa CCM Kirumba mjini Mwanza.
Amepepesa sana Kayoko leo.
Mimi nafikiri waandishi wa habari kuna mambo mengine lazima mtusaidie. Mnapokuja kutuuliza sisi maswali na muda mwingine nanyi mtusaidie, kwa sababu nanyi mlikuwa mashuhuda. Nanyi mimi naamini si kwa sababu tu ya uandishi, hata sheria 17 za mpira wa miguu mnafanyaje? Mnazijua.
Lakini tunapokea na maoni pia kama tunavyokuhoji wewe.
Mimi leo nageuka mwandishi wa habari, wewe umeangalia ulichokiona. Kayoko ametafsiri sheria 17 sahihi.
Ametafsiri sheria 17 sahihi.
Wewe umeona.
Naona ndio.
Asante, mimi nashukuru kama umeona, lakini
Tukio gani unalikumbuka ambalo unaona pale Kayoko haja kuna sheria katika 17 haja?
clear as penalty. Omar Jobe. Clear as penalty. Omar Jobe. Lakini ya msingi tuseme, niwaambie tu mashabiki wa Simba, yaliyopita si ndwele, Tugange ajayo.
Kwa namna ambavyo mmetoka sare hii inapunguza vipi nafasi yenu ya mbio za ubingwa?
Ubingwa hawezi kupunguza kwa sababu siku zote naamini kwamba ubingwa ni marathon. Na hata mzunguko wa kwanza mimi nafikiri wa ligi bado hajafanyaje? Bado haujaisha. Sisi wana Simba tutaendelea kusupport timu yetu, naamini wachezaji wataendelea kupambana. Mwisho wa siku bingwa anapatikana kwa vitu viwili vikuu. Kitu cha kwanza anaweza kupatikana baada ya ligi kuisha kuonekana na pointi nyingi, au kabla ya ligi kuisha ikaonekana pointi zake hakuna mtu mwingine yote anaweza kufanyaje kuzifikia. Bado ubingwa wa NBC uko wazi. Tutaendelea kupambana, tutaendelea kutoa jasho na damu inshallah. Mimi naamini kwamba mwisho wa ligi Simba Sports ndio mabingwa wa NBC.
Lakini ushindani ni mkubwa, tunatarajia kwamba labda mechi kama hizi ambazo mtu unayeshindana naye ubingwa umfunge ili walau ujiweke sawa.
Ushindani kwani ni mkubwa? Lazima tukiri ushindani mkubwa. Na sisi Simba hakuna kitu ambacho tunachokipenda duniani katika mpira kama ushindani. Si ndio? Na ndio maana leo naona goli la mwisho limeleta burudani sana. Goli la mwisho limeleta raha sana. Nafikiri ndugu yangu Hashimu Ibwe pamoja na Zaka za kazi waliandaa maneno yao chochoroni ya vishatamtaa kuja kutongea dhidi ya Simba. Mwisho wa siku umewaona?
Kwani nyinyi hamkuandaa kabla?
Sisi ni timu kubwa. Sisi ni timu kubwa. Sisi kumfunga Azamu sio story. Ila Azamu kumfunga Simba ndio story. Kwa hiyo sisi tuliamua kwamba tungepata point 3 ingekuwa jambo la kawaida.
Lakini kwa misimu miwili hivi amekuwa kama yeye ndo anakuwa mtemi.
Inawezekana kwa mtazamo wako, lakini sisi tumemtawala Azam zaidi ya miaka 6. Tunamfunga Azam. Amezaliwa mwaka 2008, 2014 ndo mara ya mwisho.
Au utakuwa amepata dawa hiki kipindi cha hivi karibuni, au utakuwa amepata dawa?
Mimi nafikiri kuna muda mwingine bahati na wabeba tu. Wewe umeona 9 19 minutes hapa. Tumecheza vizuri. Kila mwana Simba amefanyaje? Ameridhika. Si ndio? Lakini mwisho wa siku wana Simba hatujaridhika na maamuzi ambayo mwamuzi aliamua katika pitch.
Kwenye mnadhani sare hii mkono wa refa?
Bila shaka. Bila shaka. Tunamuomba sana Kayoko. Anapewa dhamana kubwa na bodi ya ligi, anapewa dhamana kubwa na chama cha soka. Mimi kama Kisugu sitamani kuongea maneno mengi sana mbele ya kamera, lakini namwambia ajitathmini.
Mechi ijayo na Geita unawezekana ikawa hapa hapa kwa mujibu wa taarifa. Maana yake inawafanya sasa Simba mtoe makucha meno kuhakikisha kwamba Geita mnakwenda kuwafunga.
Aluto continua. Mapambano yanaendelea.
Shukrani.
Kwangu mchezo ulikuwa mzuri sana japo matokeo sio ya furaha kwangu Azam FC. Yes.
Kwanza huu mchezo kwa upande wako umeufurahia? Yaani dakika 90 kwa upande wako kama mshabiki wa Azam.
Nimefurahia namna Azam FC ilivyocheza, lakini sijafurahia matokeo. Matokeo yamekuwa ya kunikosesha furaha kabisa. Ndio.
Nini kilisababisha mpaka ukose furaha?
Ni kutokana kwamba sisi kama Azam FC timu kubwa, timu bora, bidhaa bora, kuja kupata sare na timu ambayo iko unga. Yaani timu ambayo sasa hivi kwa sasa ime drop, timu ambayo haina uwezo kabisa kupata nao sare. Timu ambayo tulikuwa na uwezo wa kuifunga zaidi ya goli 3. Kwa maana ukimwangalia Dube kapata chance nyingi sana but haikuwa siku njema kazini kwake, that's why umeona tu matokeo yamekuwa hivyo. Alikuwa Dube mwenyewe afunge tu magoli mengi mwenyewe peke yake.
Tatizo lilikuwa wapi?
Tatizo ni kwamba leo haikuwa siku njema kazini kwetu. Ingekuwa ni siku njema kazini basi tungeondoka na point 3.
Umeridhishwa na kile kilichotokea katika dakika 90 kweli?
Nimeridhishwa na performance ya timu yangu, sijaridhishwa na matokeo. Matokeo of course yamenikosesha amani. Nimekosa furaha kabisa. Ukiangalia wapinzani ndio wamefurahia, wamerusha machupa, wamepiga kelele, wamepiga wao wamefurahia kupata sare kwa sababu hawaamini. Ukiangalia mechi zilizopita, mechi tatu sisi Simba amekuwa kibonde kwetu. Hilo halipingiki. Ukimuuliza mtu mwambie mechi tatu zilizopita za sasa hivi hivi karibuni imekuwaje matokeo? Simba kupata sare hivi haamini, ni furaha sana kubwa kubwa kwake.
Kwa nini haamini Simba?
Simba haamini kwa sababu amekuwa once anapokutana sisi lazima acheze kipigo. Kwa hiyo anapata sare kama hii, ndio maana unaona baada ya kupata sare wamezimia kwa furaha, wamepindusha makopo, wamefanya vurugu, na nadhani TFF wataliona hili swala. Vurugu zilizofanyika hazikuwa za mchezo. Hata kama mna furaha kupata sare na dhidi ya timu kubwa ambayo ni Azam FC, basi furaha yenu mjaribu kuidhibiti isije ikaleta taharuki. Wamefurahia sana kupata sare, that's why umeona hali ikaleta taharuki.
Simba amefurahia kupata sare na
Simba Sports Club wamefurahia kupata sare, that's why umeona wamerusha machupa, wamepiga kelele, vurugu zimekuwa vurugu nyingi sana. Vurugu, nadhani TFF lazima wachukue hatua. Lazima wachukue hatua kwamba hauwezi ukashangilia kwa kutupa machupa uwanjani, hauwezi ukashangilia kupita kiasi namna hiyo. Leo Simba Sports Club wamefurahia sana na sana sare ya leo.
Kwa maana hiyo mlikuwa mnawakanda zaidi ya hiyo wasingejiangalia.
Ndio maana nasema Azam FC hatukuwa kwenye kiwango bora siku ya leo. Ukiangalia wachezaji wetu, Jibril Sila hakuwa kwenye form. Mipira mingi once alivyokuwa akipewa alikuwa anapoteza mpira, anatanguliziwa, hafiki kwa wakati, speed alikuwa iko low. Ukimwangalia Dube kapata nafasi yeye na kipa. Ni siku mbaya tu kazini kwake, that's why umeona matokeo yamekuwa hivi. Ndio.
Labda mnadhani mlistahili matokeo haya kwa staili mliocheza na kwa plani za mwalimu wenu?
Kwa namna ambavyo tumecheza Azam FC hatukuwa tunastahili sare, tulikuwa tunastahili kupata point 3 muhimu.
Kwa hiyo matokeo haya si stahiki yetu wa Azam FC. That's why umeona hakuna shabiki wa Azam FC alikuwa favored na matokeo haya, aliyenufaika, aliyefurahia hakuna. Sisi tulikuwa tunataka point 3 tu kwa sababu tulikuwa tunacheza na timu ambayo ni bora, ni mbovu, timu ambayo baada ya kurudi kwa AFCON mechi zilizocheza imekuwa unga. Unga. Simba Sports Club imekuwa unga, imedrop.
Ni kweli Azam na Simba haijawahi kuwa mechi nyepesi, lakini kuna kitu kimoja ambacho mimi leo nataka nikuzungumzie. Moja, wachezaji wetu tunawasifu, pia na kocha wetu hana tatizo, lakini kuna kitu kimoja ambacho sisi wana Simba au mashabiki, hata kama sio mwana Simba, marefa wanatumiza. Hao marefa sasa hivi sisi hatuwaelewi, sio leo. Huyu refa macho macho, mimi simwiti jina lake, lakini huyu refa macho macho katumiza. Moja, pena kapeta. Pili, faulo zikitokea kwa wana Simba si za wazi ambazo refa hata kwa macho unaona, hata kama ni kipofu anaona, anapeta. Pili, muda anachelewesha muda. Kwa kiukweli mimi nachoomba uongozi wa Simba, uongozi kwa Afrika nzima, au marefa anatumiza. Kwa nini at least kama refa kwa mfano Kayoko anachezesha muda mrefu, unaona, na sio kwamba labda ni mgeni, umeona, lakini sasa mechi kubwa kama hizi, dabi kama hizi zinapotokea, basi uongozi wa TFF iangalie marefa ambao kwamba wanaweza wakachezesha wenye viwango kihaki.
Matokeo haya yanaweza akawa yanapoteza matumaini yenu ya ubingwa.
Amna kitu bado mechi bado tuna mechi na Jumatatu tuna Geita na hizi. Kwa hiyo kiukweli Simba huko nyuma kidogo, Simba mimi ilikuwa inajikokota kokota kulingana pia na uongozi wa ndani kwa ndani, umeshanielewa? Kwa hiyo timu inapofanya vibaya hauwezi ukalaumu labda ukamlaumu labda kocha, lakini kuna baadhi ya vitu vya ndani kwa ndani Simba sisi tunajua viko ndani kwa ndani sisi, lakini kwa kuwa sisi ni mashabiki na hatuna uwezo na hatuwezi tukaongea sana, ila inakuwa ni siri ya kambi tu.
Jumatatu Simba na Geita hapa hapa, Nazungumziaje hiyo mechi?
Nitakuwepo. Yani kiukweli Geita sasa hivi na wachezaji wazuri, pia ni majirani zetu, lakini japokuwa tunacheza na ni timu nzuri, lakini ni timu ndogo. Kwa ukiangalia wachezaji wa Simba kiwango na hadhi na wachezaji wa Geita kuna vitu viwili tofauti, lakini tutaiheshimu Geita, hatuwezi tukaidharau Geita, tutaiheshimu Geita na tutacheza nao vizuri, lakini ushindi ni uhakika.
Ugumu sio kama mechi ilikuwa mbaya, tumeanza vizuri, wamecheza vizuri, ila sisi tulikuwa na advantage ya kupata zaidi ya goli mbili kipindi cha kwanza. Ni ule utulivu tu wa wachezaji imetokea kama hivyo. Tumerudi second half, Simba wametuwini kwenye substitution, wameingiza viungo wachezeshaji wengi, Azam wameshindwa kufanya hivyo.
Imeonekana na nimesikia kuwa watu wa upande wa pili ambao wamecheza nao hawamtaki refali ambaye amechezesha hii leo, amechezesha vibaya sana. Wewe unasemeaje maneno ambayo hao wameyazungumza?
Sasa upande wa refari ukisema washabiki wanataka refari wao, hiyo itakuwa unaongopea. Sasa ukiwaambia basi tafuteni refa yenu, sidhani kama wanaweza kumpata refa, hata umlete refa Uingereza wa wapi, bado wataendelea kusema hivyo hivyo. Kwa hiyo swala la refari kwa upande wangu mimi naona iko fair.
Naam, hao ni mashabiki wa Simba Sports Club, lakini vile vile mashabiki wa Azam wakitoa maoni yao mara baada ya kutamatika kwa mchezo huu ambao umetoa sare ya goli 1-1. Kutoka hapa katika viunga vya CCM Kirumba jijini Mwanza, sina la ziada. Mimi ni Rashid Mlawa, hii ni News Update Media, nyuma ya kamera ni Dice TZA.